Ingamanenga ya kupepeta yangu nenga,
Naomba muende bondeni mkaniletee dawa niliyowatuma. Sijui mmenielewa?
Sawa mkuu.
Na tilipu hii sihitaji kuona makosa mlioyafanya. Mmenisikia? Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
nenga ya kupepeta yangu nenga,
Tunda shindia wana. Mkuu, kazi imekamilika. Kile kitabu cha Kisusuna nimekiona kwa mzee Matimbwa. Umekihakiki kwa macho yako? Nimekihakikisha. Sawa. Hii kazi nitaifanya mimi mwenyewe. Sawa? Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
mwinkome ingamanenga ya kupepeta yangu,
Samani dada yangu, nimekuita hapa, kuna kitu nataka kukuuliza, kwa sababu mara nyingi nakuona unaishi na Zuwena, upo karibu naye. Sasa nilikuwa nataka kujua, maana sielewi mambo gani anayoyafanya Zuwena. Hivi Zuwena kuna vitu gani anavyovifanya? Mimi nashindwa kumuelewa ujue.
Wewe umevurugwa eh? Sasa kwa nini unakuja kuniuliza mimi mambo ya Zuwena? Kwa nini usimfuate Zuwena mwenyewe? Unataka kujua ili iweje? Yanakusaidia nini mambo ya mtoto wa kike?
Sio kwa ubaya dada yangu. Mimi kukuona wewe uko karibu naye Zuwena, nikadhani naweza kukipata kila kitu ambacho anachokifanya Zuwena kupitia wewe. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nahitaji ni wewe tu kunielezea Zuwena kuna vitu gani anavifanya, kwa sababu nashindwa kumuelewa kabisa Zuwena.
Hakuna kitu kinachokuhusu. Na hasa inapokuja swala la Zuwena, hakuna mambo yake yanayokuhusu. Umesikia?
Ulikuwa unaongea nini na Manyuka?
Kiongozi, Manyuka alikuwa anataka kujua kuhusu wewe. Lakini usijali kiongozi. Hakuna ambacho nimemwambia.
Unanidanganya. Nikija kugundua unaniongopea itakukosti. Nafikiri unanijua vizuri tu. Nikiamuaga langu halirudi nyuma. Sasa basi, kama utakuwa unanidanganya kuhusu hili, kama utakuwa unanidanganya itakukosti pia. Umenielewa?
Tumeelewana kiongozi.
Sihitaji ukaribu wa wewe na Manyuka. Nikiuona tena mara ya pili utanitafuta ubaya.
Ndio kiongozi.
Sawa?
Sawa kiongozi.
ingamanenga ya kupepeta yangu nenga, mwinkome ingamanenga ya
Kuna mtu anatufuatilia. Kwa hiyo inatubidi sote tuwe makini. Tumsaidie mkuu. Kuna kijana nilimuona akitunyemelea.
Yule kijana umefanikiwa kumfahamu?
Hapana, simfahamu.
Je, kuzungumza naye?
Nilifanikiwa kuzungumza naye. Alikuwa akimuulizia kiongozi. Na hata hivyo ile siku nilijitahidi, niliweza kumzuia. Kwa hiyo inatubidi sote tuwe makini. Kila mtu ni lazima awe mlinzi. Sawa?
yangu nenga, mwinkome ingamanenga ya kupepeta yangu nenga, mwinkome ingamanenga ya kupepeta yangu nenga.
Bwana mimi kaka nina shida. Kuna mtu amenielekeza kwako. Yaani huyu samaki ninamtaka ni wa muhimu sana. Huyo samaki anaitwa Bunju. Nina shida naye sana, kuna issue nataka nimfanyie.
Sasa wewe samaki Bunju una shida naye gani?
Si unajua mahangaiko. Nina shida naye muhimu sana. Ukinisaidia utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Maana nimeelekezwa kwako kwamba wewe ni mvuvi mahiri sana hapa. Nikija kwako shida yangu itakuwa imeisha.
Sasa huyu samaki Bunju hata kama nitampata anauzwa 900,000.
900,000? Ka?
Sasa wewe unashangaa 900,000 wakati kuna watu wanakuja hapa wanataka samaki ya 1,500,000 na 500,000.
Naomba unisaidie sana. Maana 900,000 kubwa sana. Mimi nilikuwa nina shilingi 5,000 tu.
Yaani labda nimekusaidia sana, nikupunguzie 200,000, 700,000. Na pengine wavuvi wenzangu wasijue kwamba mimi nimevua huyo samaki nimemuuza kwa 700,000. Kwa sababu huyo samaki kumpata tunaenda chini.
Siku mbili kwenda kumtega huyo samaki kumpata samaki bunju. Ndio maana tunavua samaki wa kawaida tunaweka pale, ukiingia masaa matatu manne matano ushatega unatoka juu.
Kaka unachekesha kweli. Mimi najua sijui 5,000 2,000, yaani samaki tu 900,000 kaka.
Dadangu, msaada uliupata, lakini kwa hivyo kwa 5,000
Mimi kaka nashukuru. Kama ni waishu ya 900,000, 200,000 mimi sina. Kama umeshamsaidia kwa hiyo 5,000 mimi sina.
Inga manenga ya kupepeta yangu nenga.
Kiongozi amenituma kwako, ameniambia kuna kazi inabidi ukaifanye. Kwa hivyo tutakavyomaliza kuongea hapa, uende ukaifanye hiyo kazi. Ninatumaini hautatuangusha huko.
Sawa, usijali.
Tunategemea matokeo mazuri. Kwa hiyo kaifanye kazi yako vizuri.
Na imani najiamini sana.
Inga manenga ya kupepeta yangu nenga, mwinkome inga manenga ya kupepeta yangu nenga.
Mizimu ya Makunduchi haitaki mchezo mchezo. Utapokuja ndio ninakupokea. Ukija kwa kazi na kupokea kwa kazi. Ukija kwa ubaya na kupokea kwa ubaya. Aliyekutuma utarudi kwake kama alivyokutuma. Hatutaki mchezo kwenye kilimo chetu. Yelo, yelo Makunduchi matonenane. Yaya Makunduchi matonenane. Yoyo, yaya Makunduchi matonenane. Hatutaki mchezo kwenye kilimo chetu. Ukija kikazi tunakupokea kikazi. Ukija kwa ubaya tunakupokea kwa
Inga manenga